بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Rajab mwaka 1446, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulitaja katika vikao vilivyopita yale yaliyokumbana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina, katika mawqif ya washirikina ambao walikuwa bado wamebakia katika shirki yao, akiwemo katika wao Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na vitimbi walivyokuwa wakivifanya ndani ya Madina na maneno mabaya walikuwa wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuudhi, kifanya subra. Na leo biidhnillah taala tutaanza kuzungumzia jambo ambalo limekuwa ni sababu ya kugeuza kabisa ile hali ya Uislamu kutokamana na hali ya mwanzo ya kuwasubiria wale wanaowafanyia vitimbi, bali na kuwatesa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuwa katika kipindi cha Makka na kadhalika mwanzoni wa kipindi cha Madina. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akashusha hukumu ya jihad fi sabilillah. Na hapa ndiyo kile kipande katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho kitaonyesha vita alivyopambana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufar aina mbalimbali katika washirikina wa Quraysh, kadhalika Mayahudi waliomfanyia vitimbi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji wa Madina na nje ya mji wa Madina, na kadhalika manasara katika Waroma. Aljihad fi sabilillah. Kabla ya kuingia katika kuzungumzia maudhui hii, kuna utangulizi muhimu sana ambao ni muhimu kwa Muislamu kuufahamu katika suala hili la jihad fi sabilillah, ili aielewe vizuri hii jihad ni kitu gani. Wengi katika makundi potofu wameingia katika kuliharibu hili jambo kwa sababu ya kutolifahamu namna inavyostahili kufahamika kisheria. Mwanzo yataka tufahamu kuwa aljihadu arba'u maratib. Jihad iko katika martaba nne au daraja nne. Daraja ya kwanza ni jihadun nafsi, mtu kupigana jihad na nafsi yake. Kisha inayofuata jihadu shaitan, mwanadamu akampiga vita shaitan anayemwamrisha maovu.
awe atasimama kisawasawa na kutomtii shetani. Kisha ni jihadul kuffara, kupambana na adui yake katika makafiri. Kisha ndio jihadul munafiqin. Na kila moja katika martaba tuliyoitaja hapa ina namna ya kujahid, ina namna ya mtu kupambana tofauti na martaba nyingine. Tukizungumzia jihadun nafs, jihadun nafsi arba'u maratib aidan. Ile jihadun nafsi peke yake ina martaba nne, na ukishindwa kupita katika jihadi hii basi jua kuwa zile nyingine huwezi. Hii ikikushinda ujue hizo jihadi zinazofuata huziwezi, utafeli. Kwa kuna martaba nne katika jihadu nafs. Ihdaha an yujahidaha ala taallumi alhuda. Katika jihadu nafs martaba ya kwanza ni upigane na nafsi yako katika kuielekeza kujifunza uongofu. An yujahidaha ala taallumi alhuda wa din alhaq alladhi la falaha laha wala saadata fi maashiha wa maadiha illa bihi. Kwa akajipinda nafsi yake kujifunza ilmu ya dini yake, dini ya haki ambayo hauwezi kufaulu mwanadamu wala huwezi kupata saada katika maisha yako ya dunia wala akhira isipokuwa kwa ilmu hiyo. Wa mata fataha ilmuhu shaqiyat fi ad-darain, na wakati wowote nafsi ikikosa hii ilmu ya kujua uongofu na kufuata, basi ile nafsi itakuwa ni nafsi iliyoangamia duniani na akhira. Kwa hiyo katika jihadu nafsi, mwanzo ni ujahid nafsi yako katika kujifunza ilmu ya dini, uijue. Sasa wewe waweza kujiangalia nafsi yako, mfano ikiwa huna subra wewe ya kuweza kukaa kujifunza dini yako ukaielewa, basi mimbabi aula wewe huwezi kupambana na adui yako kafiri, huwezi, utakimbia. Kuna sauti moja ukisikia utatafuta pembe ya kuingia, sababu ikiwa hili jambo ambalo ni sahali limekushinda, basi lile kubwa uliwezi. Kwa jambo la kwanza kabisa katika jihadun nafs, uijahid nafsi yako katika kujifunza ilmu ya kisheria. Kwa ukatenga wakati wako ukasubiri kujifunza dini yako ili uielewe. Athania, martaba ya pili, an yujahidaha ala al-amali bihi ba'da ilmihi, uwe utaipinda nafsi yako na kuijahid nafsi yako katika kuitendea kazi ile ilmu Allah aliyokupa. Wa illa famujarradu alilmi bila amalin in lam yadurraha lam yanfa'aha, la sivyo mtu kuwa na ilmu tu bila ya kuitendea kazi, ikiwa ilmu ile haitamdhuru mtu yule, basi haitamnufaisha. Kwa hiyo mwanzo ujipinde katika kutafuta ilmu ya kisheria, uitambue sheria ya Allah. Kisha martaba ya pili, ufanyie kazi ile ilmu Allah aliyokupa. Si mujarrad mtu kusoma tu ilmu kuielewa, bali la, haijatosha, uifanyie kazi, al-amalu bihi.
Athalitha, martaba ya tatu katika jihadu nafs, an yujahidaha ala ad-da'wati ilayhi wa ta'limihi man la ya'lamuhu. Ajahid nafsi yake katika kuwalingania watu sasa katika ile ilmu na amal aliyokuwa nayo, afanye da'wa, aifunze ile ilmu kwa yule asiyejua. Wa illa kana min alladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alhuda walbayinat wala yanfa'uhu ilmuhu wala yunajjihi min adhabillah. La sivyo atakuwa ni katika wale wanaoficha ule uongofu alioteremsha Allah subhanahu wa ta'ala na kuubainisha, na huyo ilmu yake haitamnufaisha bali haitamuokoa na adhabu ya Allah. Ni martaba ya tatu hii. Kwa hiyo martaba ya kwanza ni kujifunza yeye mwenyewe ilmu. Martaba ya pili ni aifanyie kazi ile ilmu aliyoisoma. Martaba ya tatu alinganie katika ile ilmu aliyoisoma na kuifanyia kazi. Kwa hivyo awafunze wale wasiojua ilmu ile. Arabia, martaba ya nne, an yujahidaha ala as-sabri ala mashaqi ad-da'wati ila Allah, awe atapigana na nafsi yake katika kuwa na subra kwa mashaka atakayoyapata katika da'wa, wa adha al-khalqi, na udhia atakayoipata kwa watu. Kwa sababu unapoanza kulingania katika njia ya Allah ni kuwa wawalingania watu katika kuyawacha yale walioyazoea katika makosa, au wawalingania katika kuyatekeleza yale wasiyoyafanya katika waliowajibishiwa wao. Na mara nyingi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala huja na yale yanayokwenda kinyume na matakwa ya nafsi yako, mara nyingi walingi, kwa sababu nafsi haipendi mara nyingi yale maamrisho inayoamrishwa na yale makatazo iliyokatazwa ile nafsi, mara nyingi ile nafsi ndiyo yavutiwa, sababu yale mambo ya haram na shahawat mara nyingi nafsi yavutiwa upande ule. Kwa hiyo uwe utaijahid nafsi yako katika kuwa na subra ya kuwalingania hawa watu ambao badala ya wao kukushukuru kwa kuwa wawaelekeza katika kheri, wawaongoza katika uongofu, watakupangia vitimbi na kukuudhi kwa kila njia. Kila njia unaweza kuitumia kukuudhi, watakuudhi nayo. Na hivi ndivyo walivyofanyiwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ukisoma katika Qur'an utayaona, imma watawaudhi kwa maneno au kwa vitendo. Utaona wafanya maskhara na istihza, wengine mpaka kufikia kufanya vitendo vya udhia kwa kuwapiga, bali kuwaua. Wangapi katika mitume wa Allah wameuawa, haswa katika Bani Israili. Wataqtuluna al-anbiyaa bighairi haqq, walikuwa wakiwaua mitume wa Allah. Wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas, sababu walikuwa wakiwaua hata wale wanaoamrisha uadilifu katika watu, hata ikiwa si mitume wa Allah pia waua. Kwa uweze ikafikia hali ule udhia mpaka kumuua yule anayewalingania tu kwa sababu awalingania katika kheri, basi badala ya shukrani wakawa watamkabili na udhia. Kwa wewe unailingania katika njia ya Allah, Jua kuwa utakutana na udhia nyingi sana, na haswa katika asri hii tunaoishi, udhia kutoka kwa watu wa batil umepita mipaka, ni udhia mkubwa mno wa kupita mipaka kabisa, yani kiasi cha kuwa hata huwezi kufikiria. Udhia kwa maneno, udhia kwa vitendo, udhia wa kila aina utaupata. Wasbir ala ma asabak, wewe usubiri kwa kile kitakacho kupata. Kwa hivyo huwezi kuwa umefikia katika daraja ya juu ya jihadu nafs mpaka upitie martaba haya mangapi? Manne. Ujifunze uongofu, utendee kazi, ulinganie, kisha uwe na subra katika ulinganiaji wako, kwa sababu utaudhiwa. Hilo fika jua. Na ukiona katika da'wa yako wewe wafanya da'wa na watu hawakuambii chochote, yani wako na wewe vizuri tu, hebu angalia vizuri walingania katika nini. Haiwezekani kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni amefika upeo katika tabia njema, walikuwa Makuraish wakimheshimu sana kabla ya utume. Makuraish walikuwa wakimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimuita as-sadiq, mkweli, wakimuita al-amin, kuwa ni mwaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiheshimiwa katika mji wa Makka. Alipoanza tu kuwalingania sasa, yataka tufahamu hakupigwa vita yeye kuwa yuenda Ghar Hira afanye ibada zake warudi. Hakuna mtu anampiga vita katika hilo, wala hakuna mtu atakushughulikia. Yani wewe waswali swala zako, kwenda zako nyumbani, humwambii mtu chochote. Waona watu wakosea, wanyamaza kimya, hakuna mtu atakwambia kitu, uko na shughuli zako. Ile siku utakaposema kwa bwana fulani wafanye kitu fulani, hii wajua kama ni bid'a, hii si sunna, hii utakikuta hapo utakapoanza kusema hivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuwalingania Makuraish katika tauhid, pale ndio wakaanza wazimu wao Makuraish wa kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa muudhi alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ikiwa yeye aliyekuwa na tabia njema bora kabisa alayhi salatu wassalam, na pia aliudhiwa, mimi na wewe itakuwaje ambao tuna mapungufu mengi? Bila shaka utaudhiwa tu. Kwa hivyo uwe na subra juu ya hilo, kuwa na subra sana. Ama tukizungumzia jihadu shaitan, jihadu shaitan iko katika martaba mbili, martabatani. Ihdahuma jihaduhu ala daf'i ma yulqi ila al-'abdi min ash-shubuhati wash-shukuki al-qadihati fi al-iman, kupigana na shaitan katika kuzuia zile shubuhat, hoja tata anazozizua yule shaitan ili kumtia shaka mwanadamu katika imani yake. Na aweza kuwa yeye shaitan ama wasaidizi wake katika wanadamu, sababu wako katika watu mashaitani, shayatinul ins, ikawa atoa shubuhat ili kumtia shaka mu'min katika dini yake. Na wako aina mbalimbali, wakiwemo kufar wanawatia watu shaka na kuwapa shubuhat ili kuwatia shaka katika dini yao. Uwe utazuia shubuhat kama hizi. Na wako watu wa bid'a, awanu shaitan, ambao pia hawa hutoa shubuhat Akakutia shaka katika dini yako. Kwa hivyo upambane na hizi shubuhat, na hili huwezi kupambana nalo isipokuwa kwa nini? Kwa ilmu. Athania jihaduhu ala daf'i ma yulqi ilayhi min al-iradat al-fasidati wash-shahawat. Kwa kuna shubuhat na shahawat. Shaitan aweza kukughuri, kukuvutia katika matamanio ya nafsi. Sasa na hapo pia upigane na nafsi yako na usimtii yule shaitan katika kufuata matamanio ya nafsi. Na hili la kwanza, jihad dhidi ya shubuhat, yakunu ba'dahu al-yaqin. Akipigana mtu na shubuhat kisawasawa, atapata yaqin katika imani yake, hana shaka. Na hii ya pili, martaba ya pili, ba'dahu sabr, baada yake kuna subra, ni kuwa ajizuia nafsi yake kutokamana na kufuata matamanio. Allah subhanahu wa ta'ala sema waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Na ndio pale Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala akataja kuwa bisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi ad-din, kwa subra na yaqini ndiyo mtu huwa kiongozi katika dini. Subra kutokamana na shahawat na yaqin nao ni kuzuia zile shubuhat anazokuja nazo shetani. Wa amma jihadul kuffar wal munafiqin, ama tukizungumzia jihad dhidi ya makafiri na wanafiq, fa arba'u maratib. Pia jihad hii iko katika martaba nne. Bilqalbi, kwa moyo, kwa kuwachukia na kutowapenda. Walisan, na ulimi, kwa kufanya rudud, kuwarudi kuffar na wanafiq. Walmal, na mtu kujitolea kwa mali yake kwa ajili ya kuwapiga vita hawa wawili. Wanafs, na nafsi yake. Haya manne. Wajihadul kuffari akhassu bil yadi, na vita dhidi ya kuffar zaidi zaidi ni kwa mkono. Wajihadul munafiqin akhassu bil lisan, na jihad dhidi ya wanafiq hasa hasa kwa kutumia nini? Ulimi. Kwa hizi ni martaba ya jihad fi sabilillah ambazo wataja wanaoviona. Na Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi ametaja haya maratib kwa uzuri kabisa, akaeleza rahmatullahi ta'ala alayhi. Baada ya kujua hayo, ndio tuje katika vile vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi ala alihi wasallam. Tutaeleza insha Allah taala namna alivyoamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam jihad fi sabilillah, polepole kuanzia ruhusa aliyopewa ya kujihami anapovamiwa yeye na masahaba wake, mpaka kufikia jihad ya kuamrishwa kwenda kuwavamia wao. Hayo tutakuja kueleza insha Allah taala katika vikao vitakavyokuja biidhnillah taala. Wallahu musta'an. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.